Baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64, serikali iliendelea kuimarisha miundo ya taasisi ya kusimamia masuala ya ardhi na makazi, ikiwemo kuanzisha kamisheni ya ardhi mnamo mwaka 1989, baadaye ikaanzishwa idara na baadaye mwaka 2015 ilirudi tena kamisheni ya ardhi baada ya kuonekana idara kidogo ilikuwa inalegalega. Kwa hivyo serikali ikaamua tena kuirejesha kamisheni ya ardhi mwaka 2015, ambapo sheria hii bado itatumika hivi sasa, ingawaje kuna mabadiliko madogo madogo huwa yanafanyika kutokana na kuimarisha utendaji. Kuanzisha mahakama ya ardhi mwaka 94, kuanzisha ofisi ya msajili mkuu wa serikali mwaka 2015, kuanzisha bodi ya thamini mwaka 2015, kuanzisha ofisi ya msajili mkuu wa serikali mwaka 2017, pamoja na kuanzisha kamati ya usimamizi na udhibiti wa ujenzi DCU mwaka 2005. Miundo hii ya taasisi imeanzishwa kwa lengo la kuweka miongozo bora ya kusimamia vizuri utawala wa ardhi na makazi nchini. Katika kipindi hicho serikali ilianza na hatua ya kwanza muhimu ya kutangaza kuwa ardhi yote ni mali ya serikali tarehe 8 Mei mwaka 64 na kuanza kugawa kwa wananchi mwaka 65 kwa kumpa kila anayestahiki eka 3, ambapo jumla ya eka 26,714 ziligawiwa kwa koo 22, Unguja na Unguja 13,000 na Pemba 8,000. Pia kuanzia miaka 60 serikali ilianza kubadilisha matumizi katika baadhi ya maeneo ya eka 3 kutoka matumizi ya kilimo kwenda katika matumizi ya makazi. Maeneo hayo ni pamoja na Kiembe Samaki, Mombasa, Mpendae, Kaburi Kikombe, Mwanakwerekwe, Magogoni, Mtoni Kidatu na Welezo. Pia jumla ya eka 10,000 zimefanyiwa tathmini kati ya hizo kati ya miaka 2018 hadi 21 kwa mikoa yote ya Unguja na Pemba. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi imefanikiwa kusajili viwanja 2311 katika wilaya ya Kaskazini A, Mjini, Magharibi A, Kaskazini B, Kati na Kusini kwa Unguja pamoja na Chake Chake mkoani na Wete kwa upande wa Pemba. Maeneo yaliyosajiliwa ni yale yaliyofanyiwa utambuzi wa ardhi. Hadi kufikia mwaka 2023, Wizara kupitia Kamisheni ya Ardhi imetayarisha jumla ya mikataba 1627 ya ukodishaji wa ardhi ya Land Lease Agreement kwa wawekezaji wa shughuli mbalimbali. Aidha, serikali imeanzisha mfumo wa ulipaji kwa njia ya kielektroniki za malipo ikiwa ni juhudi ya kuimarisha usimamizi na ukusanyaji wa mapato. Vile vile serikali inaendelea kufanya mapitio ya mikataba ya ukodishwaji na kuanzisha kwa mifumo utakaotambuliwa walipa kodi wote wa ardhi na kuwakumbusha kila baada ya muda ya juu ya kulipa kodi zao. Jumla ya visiwa 21, Unguja 10 na Pemba 11 vimekaguliwa na kupimwa. Visiwa hivyo ni pamoja na kisiwa cha Chapwani, Kibandiko, Bawe, Changuu, Kwale, Pungume, Kiwi, Kwale, Pamunda, Pamunda A na Pamunda B kwa Unguja na Mtangani A, Mtangani 1 na Mtangani 2, Kuji, Misali, Uvinje, Fundo, Jombe, Njao, Kwata, Matumbili na Shakani kwa Pemba na Kashani kwa Pemba. Visiwa vyote hivi vitatumika kwa ajili ya shughuli za uwekezaji. Vile vile wizara imefanikiwa kuandaa mikataba 159 ya ardhi kwa ajili ya shughuli za uwekezaji Unguja na Pemba. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi inaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kufuata sheria na ardhi na kujiepusha na vichocheo vinavyopelekeza migogoro isiyo lazima kwa jamii kupitia vyombo vya habari, televisheni na magazeti na vitu vingine. Kama tunavyojua, migogoro ya ardhi ni mingi sana. Kwa hivyo wizara kupitia Kamisheni ya Ardhi imeandaa vipindi mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ili wananchi waelewe umuhimu wa ardhi na kujiepusha na hivi vitendo vinavyopelekea changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi. Vilevile serikali inaendelea kuimarisha mfumo wa hati za haki na matumizi ya ardhi kwa kutengeneza upya hati za muda na za kudumu, hati ya utambuzi wa ardhi, mikataba ya ukodishwaji wa ardhi, vitambulisho vya umiliki wa eka 3 na kadi za usajili wa ardhi. Serikali imefanikiwa kuweka utaratibu mzuri wa uhaulishwaji wa ardhi.
Mnamo mwaka 2008 hadi sasa. Aidha, imefanikiwa kupunguza muda wa huduma za uhamishaji wa ardhi kutoka siku 30 hadi 15 ambapo taratibu na vielelezo vyote vimekamilika. Upimaji wa ardhi. Sekta ya upimaji wa ardhi ndiyo sekta muhimu katika mustakabali mzima wa matumizi ya usimamizi wa ardhi. Kwa kipindi cha mafanikio yafuatayo yamepatikana. Mara baada ya mapinduzi matukufu ya mwaka 64, serikali imekuwa ikichukua juhudi mbalimbali ya upimaji wa ardhi kwa malengo mbalimbali. Upimaji wa mwanzo wa ardhi ulifanyika wakati wa ugawaji wa eka 3. Upimaji uliendelea wakati wa ujenzi wa nyumba za maendeleo Unguja na Pemba. Mnamo miaka ya 60 upimaji uliendelea wakati wa matayarisho ya mashamba makubwa ya mipira ya Kichwele, Unguja na Maziwani kwa Pemba pamoja na mashamba ya umwagiliaji. Njia zilizokuwa zikitumika katika upimaji wa njia za kizamani, kwa mfano utumiaji wa compass survey na measuring tape na kutayarisha michoro ya upimaji mipango miji. Vifaa vya kisasa vya upimaji vimeanza kutumika kuanzia mwaka 80, mfano matumizi ya total station na measuring system. Ya pili, serikali pia ya Mapinduzi ya Zanzibar mnamo mwaka ilifanya zoezi na mwaka 80 ilifanya zoezi la utambuzi wa majaribio katika maeneo ya Jumbi, Kwale na Kiongoni Pemba ili kuanza kuwa na upimaji unaozingatia alama za mipaka.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.